69 Media exclusive update.
Mtazamaji wa 69 Media, tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi ni Binti Po Imelda Po, bado tuko katika viwanja vya Benjamin William Mkapa na tupo nje ya dimba hili. Mashabiki bado wanaingia ndani, mashabiki bado wanasogea ndani, lakini kilichonifurahisha zaidi ni kukutana na jezi ya Young Africans iko nayo hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Mimi ni Binti Po Imelda Po, nikujuze kwamba leo ni kilele cha wekundu wa Msimbazi Simba, ni kilele cha siku yao hapa. Ngoja tukazungumze naye. Kaka, mambo?
Shwari.
Shetani wa Yanga vipi?
Salama mimi mzima, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda? Umeacha shughuli zako zote umekuja kuungana na mnyama.
Tukiacha kwanza masuala mipira, kwanza mpira ni furaha, sio vita. Serikali yetu inatuletea amani kwa ajili ya hili. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Ila Simba ligi iliyoisha na mechi za klabu bingwa tuliona alifanya vitu sio. Ameshika nafasi ya tatu na pia ameleta neno ubaya ubwela kwamba ubaya ni ubaya. Mimi nimekuja kuangalia, je, kikosi alichokisajili kwenye ligi kitafanya vizuri au ubaya ubwela? Na leo akifungwa Simba, naomba washabiki wa Simba neno ubaya ubwela liishie hapa.
Akifungwa na APR.
Neno ubaya ubwela liishie hapa.
Kwa nini?
Itakuwa basi ubaya ubwela kwa neno la ubaya ubwela ni maana kila timu ifyekwe. Sasa leo neno ubaya ubwela liishie hapa. Kwa kuwa ili timu ya Rwanda Simba kaapa kwamba ataifunga, anaanzia kutuonesha action kwa nani?
Kwa APR.
Kwa APR. Alafu tarehe 8 na kibarua na nani? Bingwa wa Afrika aliyempiga Mamelodi Sundowns. Wao watu na watu. Sasa nataka niongee ukweli, wana Yanga na wana Simba. Mimi sio mnafiki. Tangu nizaliwe sijawahi kuona watu kama hao hapa. Leo Simba Day imeshona. Ubaya ubwela na uona kwa kushona. Tiketi zimeisha mapema. Wana Yanga na wana Simba, huu ni ukweli. Ila uongozi wa Simba ndo sijawekea amani. Je, na wenyewe umebadilika kusajili kikosi? Simba yeye anachokigangania ni nafasi ya pili kwenye ligi. Nafasi ya kwanza najua kuna wakina Max Aziz Ki hawa wajitu siwawezi. Simba imemuuma kuingia wapi? Shirikishi kukutana na nani? Kuenda na nani? Mtanga huyu Mgosi imewauma. Kwa hiyo Simba inachokitaka duniani nafasi ya pili. Hivi injinia mnamjua yeye, mfikiri injinia mtu mzuri kwa Simba? Injinia anataka Simba aweke rekodi aizike itoke duniani. Ila mimi washabiki wa Simba nawaambieni ukweli. Kwa kikosi chenu mlichokisajili cha watoto wa Serengeti Boys ni kwa ajili ya Kagera, Geita, sui nani. Sio mimi bingwa, mimi na ukuta. Na baka, nina nondo Mwamnyeto, inazuia diradi. Shabalala msimtegemee. Simba mkitaka muwe vizuri, fukuzeni wachezaji wote mpaka momu mtoe, muanzishe upya, ndo mtasimama. Na waambieni ukweli. Sasa tarehe 8 kuna jambo la Kariakoo kwa Kariakoo. Simba na Yanga tunakutana tarehe ngapi? Tarehe 8. Mwarabu mweusi.
Naam.
Naweka ahadi wana Simba wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari. William wa Simba, Ahmed Ally, dada Selina Kilimani mnaloa boda, hii ahadi itekelezwe. Dadangu, kama Simba atanifunga kwa kikosi changu kilivyo kizuri, tuna viungo, tuna viongozi kama Chama alivyofanya mchezo sasa hivi anacheza vizuri. Naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani wasiniogope. Wasiniogope, wachukue misumari mitatu zote wanipige kwenye utosi mpaka ubongo utoke.
Kabla hatujafika kwenye tarehe 8, jambo ambalo limetukutanisha hapa au limewakutanisha watu wengi ni kuhusiana na Simba Day. Mwarabu vipi?
So cha kwanza tuangalie siku ya leo ya Simba Day.
Aliyosema ni kweli?
Simba Day leo inakuja ina perform vizuri, tunakuja kuangalia wachezaji. Unajua kuna wachezaji wanatambulishwa wa miaka 20, 18, 19. Kesho kuna wachezaji watakuja kutambulishwa wa miaka 50, 51 mpaka miaka 60. Huko sisi tushatoka nako. Kwa hiyo sisi tunakuja kuangalia Simba yetu leo. Mwaka jana tulikuwa na nyumba yetu mbovu, sawa eh? Mwaka jana tulikuwa na nyumba ya udongo, ilikuwa inavuja, tumeibomoa. Mwaka huu tumeanza na nyumba msingi mpya. Tumeanza na msingi mawe, kokoto, sijui nondo. Kwa hiyo tunaitengeneza Simba mpya. Kwa hiyo njoeni tukaangalia wachezaji. Hata ukiniambia sasa hivi nikakipange kikosi sijui. Kwa hiyo ngoja nikaangalie kikosi changu, nikawaangalie. Hata tukikutana tarehe 8 basi mimi nitakuja kukipanga kikosi na namwahidi huyo. Sawa, tarehe 8. Tarehe 8. Unajua ameweka ahadi sana. Kwa hiyo namuomba Kamanda Silo na kamanda mkoa wa Dar es Salaam na Jumanne namuomba, sawa.
Jumanne.
Shetani wa Yanga ameweka ahadi nyingi sana. Mwaka jana ule msimu ulioisha nilimtetea pale Huu mkono wote ulivimba huu. Lakini kwa mwaka huu ile hadi amesema kwamba mwaka huu huu mguu wa kushoto kwamba tukimfunga tarehe 8 basi huu mguu ukatwe. Namuomba kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam asiingilie, hiyo ni ukweli. Yaani hata kidini ameshaweka ahadi na nadhiri inatakiwa itekelezwe. Huko tuachana nayo. Kwa hiyo sisi tuje kuangalia Simba yetu, maana unajua maana ubaya ubwela. Yaani ukisikia maana ubaya ubwela kwamba ubaya umerudi tena. Iko sio Kisukuma, sio Kimasai, sio Kigogo, iko Kizalamu. Ndio maana ukasikia ubaya ubwela kwamba ubaya umerudi tena. Kwa ule ubaya umerudi tena. Kwa hiyo ukisikia ubaya ubwela, kwa ule ubaya ubwela umerudi. Hatuna mchezaji wa miaka 50. Sawa eh? Wachezaji wa miaka 50 wako upande wa pili. Wewe ukitaka kujua timu ya kwanza hapa, ukitaka kujua timu ya kwanza iliyovaa socks Simba. Timu ilianza kuvaa jezi Simba. Unajua upande wa pili ndio wake toa migongo wazi. Yaani kila kitu anaiga. Timu ya kwanza kuondoka kwa alikwa Simba kwenda nje, so Yanga. Yaani kila kitu ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tumerudi kwa nguvu nyingine, tajiri karudi, kaingia sokoni kuja kutaka mahitaji, na sisi lengo letu kwenye ndoto yetu kila tukikaa usiku tukilala turudi na kombe la klabu bingwa. Sio tukashiriki tu. Yaani mwaka huu tunataka turudi na kombe letu. Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kuangalia kombe la klabu bingwa limekuja nchini Tanzania.
Shetani wa Yanga. Umepoa kidogo baada ya kuyasikia Mwarabu Mweusi anachokizungumza.
Mwarabu mweusi namfananisha na meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inazama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kubembeleza marehemu watarajiwa. Watu wanakufa, wao wanabembeleza. Mwarabu mweusi anakaa na kuwadanganya sui nini? Uongo, washabiki wa Simba.
Kwani hujaona kama wamebadilika?
Simba imebadilika wapi? Masandai. Simba hakuna, mimi nawaambieni ukweli, sisi ndo tunajua mechi. Simba tarehe 8 anafungwa, leo anapoteza. Simba bado amesimama kwa ushabiki, bado hawajapoa. Kwa washabiki wako sawa, siwezi kuwapinga, ila chini ya uwanja bado kwenye nyasi. Ila mimi nataka niongee kitu kimoja. Hamisa Mobetto, dada yetu, shemeji yetu, tunakuomba please Hamisa.
Anaitwa nani huyo? Hamisa nani?
Hivyo hivyo Mbeto, mimi namuitaga hivyo. Ni mwanamke Mbeto.
Mobeto. Mobeto.
Nilikuwa tunakuomba wana Yanga. We ni mwanamke mzuri, mrembo, Aziz Ki ni mchezaji. Tunaomba upunguze mapenzi. Usimpe maravidavi mengi Aziz Ki, atatoka kwenye gemu. Unajua sasa kufanya fanya baby si nini mwa. Huyu Aziz Ki tarehe 8 ana kibarua, alafu ana ligi. Mimi binafsi nilikuwa na wara akaniletea baby baby nikamwacha mke wangu. Hata angelikuwa nani, sio Osama sio Obama, wakionyesha maravidavi tunatoka kwenye mchezo. Sasa Hamisa, naomba Aziz Ki mtengana hata miezi hizi mitatu, ila Aziz Ki acheze mpira. We Hamisa, tunakuomba jameni, Aziz Ki umwache kidogo.
Kwani umemwona wapi kama amepunguza ubora wake?
Jana juzi walikuwa wanagawa tuzo. Aziz Ki anaitwa njoo chukue tuzo. Watu wanaangaliana na Hamisa. Kila kitu anaangaliana na Hamisa mpaka anashindwa kwenda kuchukua tuzo. Hamisa ni mzuri katika wanawake duniani. Hamisa ni watatu, wa kwanza na wa pili wote wameshakufa. Kifupi yeye ni wa kwanza. Hamisa alivyo mzuri hivi, hata angelikuwa nani lazima ange. Wewe unaona Aziz Ki. Aziz Ki mpaka ambapo piga. Nilikuwa nakuomba Hamisa Mobetto, please shemeji. Tunaomba uachane kwanza na Aziz Ki kwa muda. Apige boli jameni. Hata shindo alikuwa anapiga mpira huko anamwaza nani? Aziz Ki. Usifanye hivi.
Sasa ndo atakuwa anacheza kwa nguvu kwa sababu anajua kuna baby yuko jukwani.
Dada, mimi hapa niwe kwenye gari kwenye kazi, nawaza mke wangu yuko na nani, tufanya kazi. Inabidi sasa hivi Hamisa na nani watengane muda. Aziz Ki tunakutegemea, huyu Hamisa ni mzuri. Usimame Mungu wangu jamani, Hamisa tunakuomba please. Wana Yanga nilikuwa naomba itulingilie kwanza. Huyu Aziz Ki na Hamisa watengane kwanza, wasimuone. Ushakuona Hamisa anavyocheka? Hamisa akalicheka hivi. Kuna siku moja Israeli alikuja kumuua Hamisa. Hamisa akasemaje? Niache kwanza, mwa Israeli niache. Israeli akacheka cheka, simwambie Mungu, akamwacha. Je, mwanadamu kama Aziz Ki? Comedy hiyo. Ila hiyo naomba litendeke. Litendeke jameni.
Kwa hiyo kesho mna kazi ya kufanya ya kuonesha kwamba mnaonesha mabadiliko kwa hichi ambacho kimefanyika mpaka hivi sasa na wekundu wa Msimbazi.
Sio kesho. Saa 8 usiku wana Yanga tunafagia takataka, nuksi, mikosi, uchafu wote ambao watauacha makoro. Sisi tunafagia, asubuhi tunaanza jambo letu. Tofautisha dhahabu na feki. Dhahabu zinaingia kesho, vyuma. Tunampiga mtu chuma 8. Wana Yanga wote jitokezeni Mjaze uwanja kwa ajili ya jambo la kesho. Tunampiga mtu. Ila leo koro napigwa tatu.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia Mungu awabariki.
Wewe leo ngapi dhidi ya APR? Alafu kocha wenu ni yule ambaye alipita kwenye kikosi chenu. Ngapi leo?
Sisi tunaanza na goli 6.
Leo 6.
Leo 6. Yaani ndio Tunashukuru.
Tukutane baada ya mechi. Hao ni mashabiki wa soka. Yupo Young Africans, yupo na shabiki wekundu wa Msimbazi ambaye yeye ndio mwenye jambo lake kwa siku ya leo. Nikujuze kwamba mtazamaji wa 69 Media, mimi ni Binti Paul, tuko katika viwanja vya Benjamin William Mkapa ndani ya wilaya ya Temeke mkoani wa Dar es Salaam. Watu wamejitokeza kwa wingi na furaha kwa nje inaonekana hata ndani ya uwanja. Endelea kutufuatilia, kuna mambo mengi ya kimichezo.
69 Media exclusive update.